Oktoba 5 mwaka 2012, wanafunzi wanne walikwenda kufata pesa ambayo mmoja wao alikuwa anadai, lakini kwa bahati mbaya walisingiziwa kosa ambalo hawakulitenda. Lakini cha kusikitisha zaidi, wanafunzi hao wanne walichomwa moto hadi kufa na umati wa watu pamoja na kikundi cha ulinzi cha jamii ya Alu huko Obio, Nigeria. Majina yao ni Ugonna Obuzo, Lodi Toku, Chiadika Biringa na Tekena Elkana. Tukio hilo sasa likapewa uhai kama filamu kupitia kazi ya Linda Ikeji yenye jina Dark October. Lakini zingatia kwamba waandaaji wa filamu hii waliamua kubadili majina ya hao wahanga wanne mpaka jina la jamii husika. Hata hivyo, stori iliyopelekea tukio hilo la kutisha haijabadilishwa. Movie inaanza na maneno yanayosomeka kwamba mnamo mwaka 2012 wanafunzi wanne wa chuo kikuu kutoka Nigeria ya Kusini walienda kukusanya deni la pesa lililokuwa likidaiwa na mmoja wao kutoka kwa mwanafunzi mwenzao. Kilichotokea baadaye kilishangaza taifa. Sini ya kwanza kabisa inafungua na mchizi mmoja kapigwa vibaya mno na nguo zake zimechanika sana, kidogo tuzimuache wa mnyama. Mara anajaribu kukimbia umati wa watu wenye fimbo mikononi, lakini akashangaa badala wampige wakampita pembeni yake. Akashangazwa sana, washikaji hawakumuona kabisa. Kwa hiyo akageuka kuona walikuwa wanakimbilia nini. Kufika alichokiona sasa kikamstua sana. Movie haikutuonesha ni nini kaona, lakini tutajua huko mbele. Basi Tizi akakutana na mshikaji wake Leonard, lakini anajulikana kama Big L. Hawa washikaji wanahitaji sana pesa ili wakarekodi magoma studio. Tizi akasema kuna pesa yake anataka kuifuata kwa Wisdom. Inavyoonekana Tizi alivyoendaga London alirudi na vitu kama vile nguo, viatu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alivyorudiji tu akamuuzia hivyo vitu vyote Wisdom, tena kwa bei ya punguzo. Ila sasa miezi kibao imepita, Wisdom kagoma kumlipa Tizi. Hivyo Tizi akakusanya tu hela sehemu nyingine, nyingine akatoa kwenye pesa yake matumizi anayopewa na mzee wake kila mwezi, ndipo akapata tumaini la kurekodi na kutoa magoma, kitu ambacho ndo kilikuwa lengo la hawa vijana. Na walikuwa na ndoto kubwa sana kufanikiwa kimziki, yani wao wasanii wakubwa sana Nigeria na Afrika kiujumla. Baada ya washikaji kumaliza kuongea wakaondoka. Tizi akala boda kwenda kumcheki Wisdom ampe hela yake. Sasa huu mtaa unaitwa Aku Community, wakati kwenye uhalisia unaitwa Alu Community. Bodaboda akamshusha mchizi karibu na saluni ya kiume, ambapo ndani kulikuwa na washikaji wanamzungumzia Tizi kwa maneno ya kejeli. Wao wanasema kwamba wanawachukia wanafunzi wa Uniport kwa jinsi wanavyoishi, wanaenjoy maisha kwenye community yao. Mshikaji anasema ni wanafunzi wa majigambo tu, hawana chochote cha maana wanachotoa kwenye jamii. Mwingine akatoa vitisho kabisa kwamba siku moja atawanyoosha tu hao vijana. Huku Tizi akafika kwa Wisdom, gonga mno mlango, lakini wapi, hakukuwa na mtu. Hivyo ikabidi aondoke tu. Hivyo akachukua boda nyingine kurudi chuo ili akakutana na Big L ambaye muda huu yuko busy huku chuo na print assignment akakusanye. Baada ya muda Tizi akafika na akaanza kulalamika kwamba inaonekana kama Wisdom anamkwepa hivi. Big L akanamtuliza tu mshikaji wake, pia akamwahidi kwamba raundi nyingine watakwenda pamoja kwa Wisdom. Pia akamwambia DJ CK amewapitisha wote kwenye mashindano ya kurap hapa mjini chuo ambayo yatafanyika usiku wa Septemba. Siku ilivyofika Big L akatisha sana na wote wakashinda hayo mashindano. Wakasherehekea na marafiki zao na nini. Wakiwa wanaendelea kuenjoy hapa, akatokea mchizi mmoja anaitwa Ben. Huyu ni kama meneja wao tu. Akaja kuambia kwamba amepata deal lingine na tayari ameshalipokea, inabidi wakaperform tarehe 11 Oktoba katika kipindi cha wiki ya umoja wa wanafunzi. Big L na Tizi wakafurahi sana, sababu hiyo itakuwa ni fursa ya wao kuonesha uwezo wao na pia itakuwa ni hatua nzuri sana kwenye safari ya kufanikisha ndoto zao. Mida usiku mwingi, girlfriend wa Tizi akamshauri mchizi aachane tu na masuala ya muziki ili asivuruge vipaumbele vyake. Tizi akasema muziki ni maisha yake na hawezi kabisa kuacha. Kisha akamuonesha mixtape yao mpya waliotoa ambapo yeye na Big L wameshirikishwa. Mdada akaitupa. Akasema muda anaotumia kwenye mziki ndo sababu ya kusahau kumnunulia begi alomwahidigi. Kisha akaondoka kwa hasira. Sasa tarehe 21 Septemba kulikuwa na mashindano tena ya kurap. Ile Big L ndo anataka kuitwa stejini kuperform. Tizi akamuona Wisdom ambaye amekuwa akimdai pesa kwa muda mrefu sana. Akataka kumtimbia washikaji zake, wakamzuia kwamba kwa sasa sio muda sahihi. Basi wakapanda kwanza kwenye stage wakaperform, wakaumiza. Baada ya kuperform wote wanne wakamtimbia Wisdom. Hii ndo inakuwa mara ya kwanza kabisa kwa washikaji kukutana ana kwa ana na Wisdom wakiwa wote wanne, wakiwa wanamdai hela yao. Wisdom akawa anaonyesha kabisa wala hata asumbuki, yaani anavyoongea tu inaonyesha hana lengo la kuwalipa. Tizi akamuuliza kwa hiyo lini atamlipa? Mchizi akasema vipi kama nisipolipa? Ile kauli ilipandisha vichaa vya washikaji. Wisdom ikabidi awatulize tu kwanza, kisha akamwambia Tizi kwamba aje kuchukua hela yake Ijumaa. Basi bana, kesho yake washikaji wakiwa hostel wakawa na discuss kuhusu Wisdom. Mmoja wao akasema kwamba Wisdom anamzingua tu Tizi na na wala hatomlipa hiyo hela, na watu wakasapoti hiyo pointi. Mchizi akaongezea kwamba Wisdom ni muuaji wa kulipwa wa vijana wa kusini, hivyo basi wanatakiwa kumuogopa. Tizi akasema yeye ajali Wisdom anamfanyia nani kazi, yeye anataka hela yake tu. Basi Ijumaa ikafika, Tizi na Wisdom wanajiandaa kumtimbia Wisdom awape pesa yao, hivyo akafika huku Aku Community. Kumbuka hii ni Alu Community kwenye uhalisia. Wakiwa njiani, mama mmoja mchoma mahindi akawasimamisha, akauliza kama wao ni wanafunzi wa Uniport. Wakasema ndio, lakini wamekuja kukutana na rafiki yao ambao walipanga kukutana. Bi mkubwa akasema sio muda mrefu kaona mtu mwingine naye anaelekea kwa huyo huyo Wisdom rafiki yao. Tizi akaona kumkatisha huyu mama anunue tu muhindi ili mambo yasiwe mengi. Kisha wakaelekea kwa Wisdom. Kabla hawajaondoka, mama akawaambia kwamba wafanye kilichowaleta haraka kisha waondoke kwenye community upesi, sababu vijana wa kiuni hawako mbali na polisi pamoja na sungusungu wanawatafuta ili wawakamate. Washikaji wakafika kwa Wisdom lakini hawakumkuta tena. Wakajaa hasira vibaya mno. Lakini ndio hivyo, hamna namna, inabidi waondoke tu. Wakiwa wanaondoka sasa, mtu wa sungusungu wa eneo hilo akawasimamisha. Kisha akawauliza kama wanamtafuta yoyote hapa mtaani. Wakamwambia kwamba wanamtafuta Wisdom mshikaji wao. Mchizi akauliza wamejaribu kumpigia, wakasema wameshajaribu sana lakini namba yake haipatikani. Kisha wakaondoka hapo hapo kwa sababu mchizi alikuwa anawakata jicho sana. Walivyoondoka tu, huyu mama muuza mahindi akamwambia sungusungu kwamba hao ni vijana wadogo tu na wamekuja kumtembelea mshikaji wao. Sungusungu akasema wale jamaa waliokuja siku kadhaa nyuma wakamuibia muuza duka vitu vyake, wakambaka na mwanae, walikuwa vijana wadogo pia ambao na wao walikuja awali kupima mazingira kabla ya kufanya uhalifu wao. Oh, hii ndo sababu alikuwa anawakata sana jicho akina Tizi. Basi mida baadaye huku Tizi na Bigelo wanapanga kumtimbia tena Wisdom, lakini kutokana na mtaa wa Aku ulivyo, Bigelo akashauri waende na mtu anayetisha, mtu ambaye Wisdom atamuogopa. Wakakutana sasa na huyo mtu anayetisha, jina lake anaitwa Gabriel, na mchizi akakubali kuwasaidia kumtishia Wisdom. Baada ya kuelewana, Bigel na Tizi wakaondoka. Gabriel akampigia bosi wake kwenye magengeng haya, kisha akamjuza kwamba amepata suluhisho kwenye tatizo la Wisdom. Basi kesho yake akakutana na bosi. Bosi akawa anamuhoji ili ahakikishe kwamba kukutana na Wisdom isije kuwa ni mtego. Mpaka hapa inaonekana kwamba geng la Wisdom lina bifu na geng la akina Gabriel. Kwa hiyo washikaji walikuwa wanatafuta tu sababu ya kumuua Wisdom. Basi bosi akampa ruhusa Gabriel, akampatia na chuma kabisa. Huku sungusungu akakutana na mwenyekiti. Wakaanza kulalamika kwa ongezeko kubwa la uhalifu unaofanywa na vijana wadogo ambao huwa wanaingia na kutoka kisirisiri hapa mtaani. Chifu akawaambia washikaji kwamba wawaache polisi wafanye kazi yao. Yule mwana sungusungu akasema polisi hawasaidii chochote, kwa hiyo inabidi walivae tu ili jambo wenyewe, wanatakiwa kuusafisha mtaa wao. Kwa hiyo Tizi, Bigel na washikaji wote wakawa wamepanga waende kwa Wisdom mapema mno, yani saa 11 asubuhi. Basi kweli mzee, siku ikafika, washikaji nao wakafika kwa Wisdom, wakamgongea pale, akafungua, akaanza kubishana nao huku anagombana nao. Washikaji wakafanikiwa kuingia ndani na wakaanza kumpiga Wisdom. Kama bahati tu Wisdom akafanikiwa kutoroka. Alipofika nje tu akaanza kupiga kunga, wezi wezi. Akawa anatoa taarifa kwa sungusungu walioko karibu. Kwa bahati mbaya sungusungu akamkamata Tizi na marafiki zake watatu. Gabriel akafanikiwa kutoroka. Alafu kumbuka kwamba sungusungu ana hasira kishenzi kutokana na matukio yanayotokea mtaani kwao. Kwa hiyo akawatoa wanafunzi nje, Tizi na washikaji zake wakaanza kuomba sana wasiwaue, lakini sungusungu akaondoka nao. Baadaye Wisdom akarudi nyumbani, akapaki vitu vyake vyote kisha akaondoka. Huku sungusungu akawavulisha vitu vyao, pia wakachukua vitambulisho vyao vya chuo. Hapo hapo sungusungu mmoja akasema Wisdom kasema wamemuibia simu na laptop yake. Mwingine akasema aliwashuhudia wakati wanampiga risasi Wisdom. Washikaji wakakataa wakasema ni uongo, walienda kwake kuchukua pesa tu anayomdai. Washikaji wakawachukua wakawapeleka chumba maalum mpaka pakuche vizuri, ambapo ndo watapelekwa kwa chief sasa ambaye ataamua hatima yao. Wakiwa wenyewe ndani ya chumba, Chiboy akasema hana uhakika kama wanaweza kutoka salama kwenye hili, kwa sababu sungusungu waga ni wajinga sana na wanaga roho ya huruma. Basi wote wakawa wanatulizana, wanapeana moyo kwamba wakikutana na chifu tu watathibitisha kwamba kweli hawana hatia na atawaachia waondoke. Basi asubuhi ikafika, mchizi akaja kuwatoa na makofi mengi. Huku nje wananchi wenye hasira kali wanawasubiri kuwaona hao wezi waliokamatwa jana usiku. Hivyo hivyo kwa kipigo akafikishwa kwa chifu. Aboli kiongozi wao akasema hawa vijana ni wezi. Chifu akaomba kuona vitambulisho vyao, maana walidai kwamba wao ni wanafunzi. Sungusungu mwingine akasema hawana hata hivyo vitambulisho. Washikaji wakajaribu kujielezea kwamba sungusungu alikusanya vitambulisho vyao. Washikaji wakawa wanawazuia kuongea. Badala yake wakawa wanasema wengine waliotoroka walikuwa na bastola kabisa na walikuwa wanawashuti wao. Wote ni uongo tu, wanamdanganya chifu. Washikaji walipambana sana kuongea walau wajitetee, waongee ukweli kwamba walikuja hapa mtaani kwa Wisdom kuchukua pesa yao tu anayomdai. Chifu akauliza huyo Wisdom ni nani? Na kama mkienda nyumbani kwake na msikutane na mtu anaitwa Wisdom, basi muwafanye hawa chochote mnachotaka. Kisha akaondoka. Basi washikaji wakachukuliwa mkuku mkuku mpaka kwa Wisdom. Alafu kumbuka kwamba Wisdom tayari ameshaondoka, kwa hiyo akakuta patupu.
Lakini kulikuwa na viashiria vinaonyesha kabisa kwamba kuna mtu kaondoka hapa muda sio mrefu. Aboli akaokota simu pamoja na picha zikionyesha wakiwa pamoja mule ndani, lakini akavificha ili aje kusema hapakuwa na chochote wala yoyote humu ndani. Basi mpaka hapo kukawa hakuna tena tumaini. Washikaji wakatolewa kwa wananchi wenye hasira kali, wakaanza kupigwa kishenzi. Wakiwa njiani kuelekea kuwachoma, wakakutana na polisi njiani. Vijana wakaanza kuomba polisi awasaidie kwa sababu wao ni wanafunzi tu. Kabla polisi hajaingilia kati, Aboli akamtoa pembeni kidogo na akamwambia kwamba waliwakamata hao madogo wakiwa wanaiba kabisa katikati ya tendo. Kwa hiyo polisi akaondoka tu akawaacha. Washikaji wakaanza kuwataja watu wanaowajua waliwazunguka hapo ili wathibitishe tu kwamba kweli wao ni wanafunzi. Fundi viatu ambaye mara nyingi waga anamshonea viatu Tizi akamkana mchizi. Mchizi wa stationari ambaye huwa anawatoleaga fotokopi pale chuoni naye akawakataa. Mama yake Bigela akampigia simu kakake na akamuomba aende chuo kuangalia kama Leonard yuko salama, kwa sababu kapokea simu kuna mtu kamwambia akamuona mwanaye kati ya wale wezi waliokamatwa usiku wa jana huko Ako Community. Basi taratibu huku anapokea kipigo kizito mno, umati ukawapeleka Leonard, Tizi, Chiboi na Tamuno pembeni ya mtaa kidogo, na kwenye hilo eneo wakawapiga vibaya mno, chana chana nguo zao. Na tarehe 5 Oktoba 2012 marafiki hao wanne wakapigwa moto. Kisha tunatupwa sini iliyofungua movie kabisa, ambapo tulimuona Tizi. Kwa sasa ndo tunaelewa sasa hii ilikuwa ni nafsi yake ikishuhudia mwili wake na miili ya marafiki zake imeloa petroli ikisubiria kiberiti tu. Basi mama yake Leonard, dada yake Tamuno na wazima moto wakafika eneo la tukio, lakini ndo hivyo amechelewa, hakuna kitu atafanya. Siku nne baadaye wanafunzi wa Uniport wakaandamana hapa Aku Community kwa mauaji ya wanafunzi wenzao. Kisha tunaonyeshwa sini kadhaa wanafunzi wakiharibu vitu, wanavunja maduka, choma nyumba, wakakinukisha kinomanoma unaambiwa. Lakini cha kusikitisha zaidi ni kwamba maisha ya wale vijana wanne wasio na hatia yoyote hayawezi kurudishwa. Movie inafunga na maandishi yakisema wanne walikamatwa na kuhukumiwa maisha jela. Mwenyekiti wa mtaa alikamatwa lakini baadaye akaachiwa, ila Wisdom hakuwahi kushtakiwa kabisa. Kwa masikitiko, Bigel, Tizi na washikaji zao hawakuweza kufika jukwaani kutumbuiza katika wiki ya umoja wa wanafunzi tarehe 11 Oktoba. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Dark October. Niandikie maoni yako hapo chini, unaionaje kazi?